Mambo vipi? Ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo, tips ambazo zimegonga vichwa vya habari, hususani masuala ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi katika mitandao ya kijamii pia na tovuti mbalimbali kuelekea msimu mpya wa 24 na 25, huku vilabu vikihakikisha kwamba vinaboresha timu zao kuelekea msimu mpya wa 24 na 25 kitaifa pamoja na kimataifa. Basi karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ukiwa mwanafamilia wa habari za michezo katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Na usitu kama huja subscribe basi ingia na gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa umegusa notification na kila habari ambayo tunaondosha humu ndani kila saa, kila dakika na kila siku, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo ukiwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. Nikualike tena kwa siku hii ya leo tuweze kupeana tips za kimichezo. Ebana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kocha Fadlu Davids kuhitaji striker mwingine ambaye atampa backup Steven Dose Mukwala katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Fadlu Davids amesema kwamba Fred Michael Koblani ni kwamba hana matumizi makubwa naye, na hivyo hata kama uongozi utamuondoa basi kwake hatakuwa na tatizo lolote. Hivyo ameuomba uongozi wa klabu ya Simba uangalie namna ya kuweza kuongeza striker mwingine kabla ya tarehe 15 dirisha la CAF halijafungwa, basi usajili huo uwe umekamilika. Ebana, kuna tetesi kwamba Simba wamefanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele pale katika klabu ya Piramidi na mambo yanakwenda sawa, huenda tukamuona Fiston Kalala Mayele akatua katika ardhi ya wekundu ya Tanzania kuweza kuitumikia klabu ya wekundu na wa Msimbazi Simba, kwa mujibu wa tetesi za chini chini za uhakika ambazo zinatoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba wapo chini mbo, wanafukuzia chini chini saini ya Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Piramidi, na Fiston Mayele inasemekana kwamba hapendezi kuendelea katika klabu ya Piramidi. Hapo awali tuliona habari za Kaizer Chiefs inayonolewa na Nabi kumhitaji Fiston Kalala Mayele, na hivyo basi Simba umeingia pia kwenye ligi hiyo kuonyesha kwamba wanapata saini ya Fiston Kalala Mayele ili kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25. Haya ni mapendekezo kutoka kwa kocha mkuu Fadlu Davids akiuomba uongozi wa klabu ya Simba kumuongezea striker mwingine ili kuweza kusaidiana na Steven Dose Mukwala, ambapo Fred Michael Koblani funga funga inaonekana kwamba kocha hamuhitaji zaidi ama hata kuwa na matumizi naye zaidi, hivyo hata akitolewa kwa mkopo kwa kocha hakuna tatizo. Hivyo akauomba uongozi wa klabu ya Simba umuongezee mtu ambaye atakuwa na matumizi naye katika eneo hilo la ushambuliaji, apate striker mwingine ama mchezaji mwingine mshambuliaji wenye viwango vya juu ili aweze kupata mabao mengi na nafasi ambazo zitengeneza basi waweze kuzitumia katika asilimia 100. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba wamegeuza majeshi kwa Fiston Kalala Mayele. Hapo awali kulikuwa na taarifa kwamba kipindi cha nyuma kwamba Simba walikuwa wanamhitaji Mayele, sasa wamerejea tena, lakini kuna changamoto kubwa. Kaizer Chiefs pia ya Nabi inamhitaji Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Piramidi wapo tayari kumwachia Mayele na Mayele mwenyewe hapendezi kuendelea kubaki katika klabu ya Piramidi. Hivyo sasa Simba pamoja na Kaizer Chiefs wapo dimbani wakisha kwamba wanachuana kuipata saini ya Fiston Kalala Mayele, ambapo Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids amesema akimpata Fiston Kalala Mayele basi atakuwa ametibu swala la upachikaji wa mabao ama swala la matumizi ya nafasi katika eneo la ushambuliaji, na kusema kwamba Steven Dose Mukwala bado hatoshi, na kama hatakuwa fiti basi hatakuwa na mbadala sahihi ili kuweza kuisaidia timu katika kupata matokeo kwa ajili ya kufunga na kufanya mashambulizi ya maana kabisa, na nafasi anazotengeneza basi waweze kuzitumia. Hii ni habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba wamebisha hodi katika klabu ya Pyramid kuhitaji striker jitu mwitu Fiston Kalala Mayele ambaye alitisha vilivyo katika ile misimu miwili ambayo anaitumikia Dar es Salaam Young African hapa Tanzania, na kuwa mshambuliaji tishio kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Simba wameingia ligi pamoja na Kaizer Chiefs kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Fiston Mayele kutoka katika klabu ya Pyramid pale nchini Misri. Hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba amewasha taa kuelekea kwa Fiston Kalala Mayele pale Piramidi, wamebisha hodi kuitaka saini yake, japo kuna changamoto kubwa kwa sababu Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini chini ya kocha aliyewahi kuinoa klabu ya Dar es Salaam Yanga African Nasreddine Nabi pia naye anamhitaji Fiston Kalala Mayele. Hivyo Simba wameingia ligi pia na Kaizer Chiefs kuhakikisha kwamba mojawapo anainasa saini ya Fiston Kalala Mayele ambaye Mayele yupo tayari kuondoka katika klabu ya Piramidi endapo dili nono litakuja kwake na atapendezwa na klabu ambayo inamhitaji. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba wamerudisha majeshi tena katika klabu ya Piramidi kutaka mshambuliaji kinara wa Piramidi Fiston Kalala Mayele ambaye ataletwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kusaidiana na Steven Dose Mukwala, ambapo Fred Michael Koblani kocha amesema si chaguo lake la kwanza, hivyo hata akitolewa kwa mkopo basi kwake hatakuwa na tatizo. Hivyo ameuomba uongozi wa klabu ya Simba uongeze mshambuliaji mwingine, na Simba macho yao kwa sasa yapo kwa Fiston Kalala Mayele. Endapo dili itafanikiwa basi mambo yatakuwa safi. Na dili hilo lipo chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji ambaye anafuatilia dili hilo. Kama litakuwa sawa basi Fiston Kalala Mayele tutamuona katika msimu wa 24 na 25 akiwa amevalia jezi nyekundu, nyeupe pamoja na blue ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari ambayo utadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakihitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele, kinara mshambuliaji katika klabu ya Pyramid, lakini kuna changamoto ya Kaizer Chiefs pia inayonolewa na Nabi, pia nao imeonyesha nia kumhitaji Fiston Kalala Mayele. Tuone hizi mbio, nani atashinda hizi marathon za kuinasa saini ya Fiston Kalala Mayele kati ya Simba ama Piramidi. Tuko hapa kusubiri tuone kwamba kocha Fadlu pamoja na uongozi wa klabu ya Simba watafanikiwa kuinasa saini ya Fiston Kalala Mayele. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa sakata hili. Je, Fiston Kalala Mayele atatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama